Pride.
Malkia wa Bongo Fleva Nandy kwa mara ya kwanza ameonyesha sura halisi ya mwanawe na Billnass akifikisha umri wa mwaka mmoja. Nandy ameweka wazi kwamba mwanawe ni binti aitwaye Kenaya na amemsherehekea kwa ujumbe mrefu wenye makopakopa akisema kwamba kumzaa lilikuwa ni jambo la furaha kwenye maisha yake. Nikinukuu anasema hivi: "Mwanangu Kenaya, siku kama leo ndo siku nilipata nguvu ya kukushika mikononi mwangu. Kwa mara ya kwanza furaha nilionayo haielezeki na wala sijawahi kuipata maishani mwangu tangu nazaliwa," Nandy aliandika. Msanii huyo amesema kwamba kila hatua ambayo amepiga na mwanawe si kwa uwezo wake, bali ni kutokana na juhudi ambazo Mungu amekuwa akiweka juu ya uwepo wake. Naendelea kunukuu. "Umekuwa furaha na faraja kubwa sana kwenye familia. Umekuwa mtoto mwenye baraka mikononi mwetu. Baba yako amenifundisha mapenzi, lakini wewe umenifundisha jinsi ya kuyaishi mapenzi ya dhati. Nakupenda sana na nakuombea ukue kwenye mikono ya Mungu," Nandy aliandika. Nandy aliomba Mungu kumfanya mwanawe kuwa wa mfano wa kuigwa katika maisha ya baadaye, akisema kuwa yeye na baba yake Billnass wanazidisha dua kuishi miaka mingi ili kuweza kuona mafanikio ya uzao wa kwanza wa tumbo lake. Mwaka jana kuelekea kuzaliwa kwa Kenaya, Nandy aliweka wazi kwamba hakuwa na nia yoyote ya kumfungulia mwanawe kwenye akaunti za mitandao ya kijamii wala kumuonesha sura yake mitandaoni. Msanii huyo amekuwa akihifadhi sura ya mwanawe mbali na kamera za mapaparazi kwa muda wote huo, ikiwa ni pamoja na kuficha jinsia na jina. Miezi michache iliyopita, hata hivyo, ilionekana na mtoto mwenye rangi ya ngozi nyeusi ambayo iliibua hisia mseto kutoka kwa baadhi ya watumia mitandao ya kijamii, wengine wakizua kwamba si mtoto wake na wengine wakimsuta kwamba alikuwa amejichubua ngozi yake. Lakini katika picha halisi ya mtoto wake ambaye amempakia kwa asili kubwa na ufanano naye na Billnass. Langu jina ni Sanifa Khalifa, endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram na Facebook, utatupata kwa jina la Global TV na Twitter ni Global Habari.
Ujue nini? Kuna stori mpya mjini. Iko hivi. Juzi Musa kaweka kachota. Joni naye juzi kati kaweka kachota. Halima naye nimeambiwa jana tu kaweka kachota. Hata huyo jirani yako huyo naye kaweka kachota. Kila mtu anaweka na kuchota. Unangoja nini? Ndiyo, habari ya mjini ni Chota Mapene. Kila mtu anashiriki kwa buku na anachota mapene. Kushiriki ni rahisi sana. Cha kufanya kama wewe ni mtumiaji wa Tigo Pesa, M-Pesa, T-Pesa, Halo Pesa, Z Pesa pamoja na Airtel Money, ingia kwenye menyu yako ya malipo, andika namba ya kampuni 553111. Kumbukumbu namba ni 255 au andika neno Global. Weka kiasi ambacho ni shilingi 1000. Weka namba yako ya siri, thibitisha na uweze kuchota mapene pamoja na zawadi. Hii ndiyo Chota Mapene. Kushiriki ni kuanzia umri wa miaka 18 au zaidi. Vigezo na masharti kuzingatiwa.